Pia tuna watu wengi pia tunaweza tukapata fursa pia ya kuzungumza nao pia. Mheshimiwa, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Naam, una kipi cha kuzungumza baada ya hii event ambayo imetokea siku ya leo pia hapa?
Kwanza tunasema kwamba wenzetu wa Dar es Salaam pamoja na yote wamefanya jambo ambalo kuwa ni muhimu sana, na sisi Wazanzibari tuliwafundisha watu wa Dar es Salaam siasa, lakini leo wanasema, tunasema wametukopesha shindano, tutawalipa mtaimbo. Kwa hivyo tunachotegemea jambo kama hili tutalifanya kubwa zaidi kwa Zanzibar. Unguja tutafanya jambo ambalo kuwa kushinda hili ambalo kwa limefanyika leo Dar es Salaam, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba bado watu wa Maalim kule Zanzibar wana uwezo mkubwa. Sasa ili kuonyesha kwamba nguvu ya Profesa Lipumba, nguvu ya CUF bado iko Zanzibar, na sisi ndio walimu wa siasa, tutawaonyesha Zanzibar kile ambacho kwa tutakifanya. Tutafanya Unguja, tutafanya na Pemba. Kwa hivyo hakikisha
Lakini mnapata fursa pia ya kuweza kuwajenga wakina Lipumba wengine, tusiwategemee yeye kama yeye.
Ya, hiyo ni lazima kwa sababu kama anavyozungumza Profesa Lipumba sasa hivi ameshafikia age. Lazima katika chama chetu tujenge mazingira kwamba tuwe na kizazi ambacho kuwa kitarithi nafasi hizo. Nafasi hizo atazirithi kwa sababu tutakuwa na siasa ya furaha, haki sawa kwa wote, furaha na haki sawa kwa wote.
Shukrani sana.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia